Wanawake wamefiwa na watoto wao mikononi, wanainua macho, wanaangalia mbinguni, wanamwambia ya Allah, chukua, chukua mpaka uridhike, mpaka uridhike, hata tardha, chukua. Fanahnu sabirun, tutasubiri maadamu damu hii yamwagika liilai kalimatillah, maadamu damu hii yamwagika ni ya kuinusuru na kuihadhi Bait al-Maqdis ambao ni ya Waislamu wote. Sabran ala Gaza. Mbona walipotaka iwe ni jihad ilikuwa ni jihad Afghanistan? Hal ar-rus hum al-kuffar wal yahud awalaysu kuffaran? Lam yakun alladhina kafaru, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Man hum ahli alkitab? Awalaysu yahudan wa nasara? Misikiti yote ilijaa khutba za jihad, michango ikafanywa, vijana wakahimizwa, watu wakatolewa ila Afghanistan lianna hadha jihad. Amma leo alyahud hata dua watu hawaruhusiwi kuomba. Aina aladala wa aina alislam? Wale munafiqun na wale waovu watamani lau kama wangeweza kufuta hadithi kama hizi, lakini hawawezi. Ni maneno yamesajiliwa, yapo. Mwenyezi Mungu amewaita taifa mansura, kundi kitakachonusuriwa. La yadhurruhum man khadhalahum, hilo la kuachiwa haliwadhuru. Na Mtume kusema la yadhurruhum man khadhalahum, neno khidhlan haliji ila kwa ndugu zako, wala haliwadhuru wao kuachiwa na ndugu zao. Sisi tumewaachia hawa. Mtume asema hilo haliwadhuru, watapigana mpaka neno la Mungu lisimame. Akaulizwa, ya Rasulullah, wako wapi? Wako Baitul Maqdis na pambizoni mwa Baitul Maqdis. Nenda futa hii hadithi kama waweza, futa na niambie kama sio hawa ni kina. Kuna msimamo Ramadi, imma abyad au aswad, imma anta ma'ahum ma'a almuslimin au ma. Misimamo ni miwili tu, huwezi kusema ana muhaid, ni wakati na kati, japo mimi si katika Mayahudi lakini pia Hamasi waungi mkono, mimi niko huko huko huko. Aidha wewe maa ikhwanina fi Gaza, maa Falastiniyin au maa. Ama unwani ya khutba yetu ya leo ni unwani tatu kwenye khutba moja. Tutaanza na ya kwanza ndugu zangu, wa kullu ina'in bima fihi yandahu, na chombo chochote ukikitingisha kitatoa sauti ya kile kilichomo ndani. Nitazungumza kile ninachohisi nafaa kukizungumza. Laqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla adhilla liyashhada alalam, kwamba Waislamu wanapopigana kwa lengo la i'la'i kalimatillah hatuangalie udda wala adad. Wengine tunazungumza tukisema mnakwenda kuchokoza watu na hamujiwezi. Lini mtume wetu Muhammad alipigana kwa kuangalia idadi ya watu? Vita vimoja tu walipokuwa ni wengi na wakajiona ni wengi wakashindwa, huyo ghazwatu Hunain. Ajabatkum kathratukum, mulifurahishwa na kujiona ni wengi, haikuwatosheleza mbele ya Allah. Waislamu wanajitahidi wayujahidun, amma an-nasr fahuwa min indillahi azza wa jalla. Wale wote wanaopigana katika njia ya Mwenyezi Mungu si juu yao wao nusra, wao ni kupigana na kupambana kwa kile walichonacho. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Amma an-nasr famin indillahi azza wa jalla, nusra yatoka kwake Allah. Sisi ni kufanya na kutekeleza pale tunapoona kwamba ni wajibu kulifanya hili, sawa ni talab au difaa an anfusina wa a'radina. Leo watuingilie na sisi tuko katika hali ya unyonge kabisa na dhulm na maonevu na mauaji na njaa na kila aina ya masaib ambayo labda hatukudhania kwenye maisha yetu tutakuja kuyashuhudia haya. Ndugu zetu Waislamu wa Gaza wanateswa, wanauawa mbele ya macho ya dunia nzima, na watu ukiwakusanya wote idadi yao hawawezi kufika hata milioni 50 kwenye 1.8 billion Waislamu. Wallahi maji hawawezi kuwapelekea ndugu zao, wala chakula. Watu wanafuturu na majani ya mti na wengine wanakufa kwa njaa. Bal hata ile nafasi imeonekaniwa kwamba wanachukua advantage ya wanapokusanyika kuchukua kile chakula, ndipo wanapowamaliza. Kama jana watu zaidi ya 10 wamekufa na 100 wamejeruhi, kisingizio wamekwenda kutafuta misaada. Sabran ala Gaza, sabran ala Gaza. Allah subhanahu wa ta'ala, mtihani mkubwa aliotupa sisi ni viongozi, la yanfauna wala yadhurrun. Viongozi ukiangalia harakati zao zote na maneno yao yote, innahumul munafiqun, wala hawapo pamoja na waumini. Wanaweza kuwa wamebeba malamih ya waumini na mavazi ya waumini na shikili, ukiwaangalia ni Waislamu, lakini si Waislamu kivitendo vyao, na damu zinazomwagika basi mwanzo zipo kwenye shingo za viongozi wetu wanaojiita viongozi wa Kiislamu au wa Kiarabu. Hawataponyoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao ndio wa kwanza watakaobeba haya majukumu. Na siwezi kusahau kwenye khutba ya miaka 12 iliyopita niliwaita kondoo wa Israeli, nikatuhumiwa nimetukana viongozi. Wallahi hata jina la kondoo haliwatoshi. Wallahi ni kuwakosea adabu kondoo, kuwafananisha hawa na kondoo. Wallahi alazim. 22 daula ikhwanuhum. Leo tumefikia kuona mwanadamu hasemi la ilaha illa Allah, wala hasemi Muhammadur Rasulullah, wala Al-Kaaba sio kibla chake, wala Palestine sio kadhia yake, wala Qur'ani si kitabu chake. Lakini maonevu anaoyaona, aliona aweza kufikisha risala, message kwa wanadamu waelewe. Alifikia kuona hatoweza kufanya kitu kubwa ili watu waelewe, ni achukue petrol ajimwagie afe, hatta ya'lama al-kuffar kwamba mnachokifanya Falastini dhulm lihaulai al-bashar. Hii ni dhulma mnawafanyia wanadamu. Wallahi tumeshindwa sisi Waislamu biduwalina wa mashaikhina wa ulamaina kuzungumza haya mbele ya umma, na hadha dhulm. Bal kuna waliojitokeza wallahi na ndevu zao na kanzu zao wakasema na hadhihi fitna, fitna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nani alidhania katika barabara za Berlin, barabara za New York, barabara za China, barabara za Japani, barabara za London, watatoka watu hawasemi la ilaha illa Allah? Ubinadamu wao haukuweza kuwafanya wanyamaze, watoka barabarani wakiandamana, wakipiga kelele kwamba kinachofanyika Falastini ni dhulm. Jamani, simamisheni vita, hawa ni wanadamu. Na sisi hata dua zimepotea kwenye misikiti yetu. Dua liikhwanina, da'wa, Allahumma ansurhum, Allahumma kun lahum, Allahumma kun lahum wala takun alayhim, Allahumma alayka bil yahud intasha. Ala naqjal, hatuoni haya, hatuadhibiwi sisi na dhamir. Awalaisu ikhwanuna, si ndugu zetu wale? Hajasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum.
Hajasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu wala yakhdhuluhu. Muislamu ni ndugu ya Muislamu, hafai kumdhulumu, hafai kumwachia, asimnusuru. Awalaysu ikhwanuna? Sabran ya ahla Gaza. Wallahi wametufundisha sabr ni nini. Wallahi wanawake wao na watoto wao wadogo na wazee wao na mabarobaro wao wamekuja kututafsiria ayat kwenye Qur'ani, sisi twazisoma, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Qur'ani liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Ndilo lengo kubwa ni hilo, ndugu zangu Waislamu, watu wazingatie zile aya zake. Hawa ndugu zetu hawa wamekuja kututafsiria kivitendo. Sote tukifiwa hapa husema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, lakini angalia katika Suratul Baqara, soma hii aya, tazama kwa macho yako, uisome kwa moyo wako, uzingatie kwa akili yako, utawaona wallahum ahla Gaza walanabluwannakum bishay'in min alkhawf waljuu' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wanawake wamefiwa na watoto wao mikononi, wanainua macho, wanaangalia mbinguni, wanamwambia ya Allah, chukua, chukua mpaka uridhike, mpaka uridhike, hata tardha, chukua. Fanahnu sabirun, tutasubiri maadamu damu hii yamwagika liilai kalimatillah, maadamu damu hii yamwagika ni ya kuinusuru na kuihadhi Bait al-Maqdis ambao ni ya Waislamu wote. Sabran ala Gaza. Mzee kila kitu kimemwishia, nyumba imeanguka, watoto wamekufa, wake zake wamekufa, hajabaki na chochote. Asema alhamdulillah, alhamdulillah. Hebu nyinyi niambieni katika social media, mmewasikia wakilalamika, mbona sisi tumekuwa hivi, mbona peke yetu, mbona Mungu ametuachia? Mmewahi kusikia hayo maneno? Yahmadun rabbahum. Hawa wamekuja kututafsiria sisi Qur'an. Ikhwani al-a'izza, sabran ala Yasir, na wasubiri ala Yasir, inna maw'idukum aljanna. Haya ni maneno ya Mtume aliwaambia ala Yasir alipokuwa amekosa cha kuwafanyia, hana uwezo wa kufanya lolote. Na sisi leo tuwaambia sabran ala Gaza, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ajua miongoni mwetu tupo wenye ghera na wenye imani, lakini hatuna lolote zaidi ya kukatika ndani, zaidi ya kuumia roho zetu. La nuhariku sakinan, kwa kuwa Mungu hakutupa uwezo, hatuwezi kufanya lolote. Sabran ala Gaza, sabran, wala hatutakuwa makhain, wala hatutaghurika na siasa za kutaka kuwafanya Hamas ni watu hawafai kusaidiwa. Watadanganyika ni wale wenye akili ndogo, lakini wanaofahamu hawawezi kudanganyika. Mbona walipotaka iwe ni jihad ilikuwa ni jihad Afghanistan? Hal ar-rus hum al-kuffar wal yahud awalaysu kuffaran? Lam yakun alladhina kafaru, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Man hum ahlu alkitab? Awalaysu yahudan wa nasara? Misikiti yote ilijaa khutba za jihad, michango ikafanywa, vijana wakahimizwa, watu wakatolewa ila Afghanistan lianna hadha jihad. Amma leo alyahud hata dua watu hawaruhusiwi kuomba. Aina aladala wa aina alislam? Hii dini haina wenyewe, hii dini ni ya Allah azza wa jalla. Dini hii haimtambui mweupe wala mweusi. Dini hii humtambua kila anayesema bihaq la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, awe mweusi awe mwekundu. Dini hii ndio imnyanyua daraja Bilal ibn Rabah akawa min ashabil janna, na ikamwangusha na kumporomosha Abu Jahl wa Abu Lahab wakawa ashabun nar.
Ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Sabran ala Gaza. Hauji msiba mkubwa kwa wanadamu wakatakiwa kusubiri, ila na malipo yao ni makubwa. Innama yuwaffa as-sabiruna ujurahum, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wenye kusubiri watalipwa bila hisabu. Hawa wamekuja kutufundisha sisi nini maana alhaya wa maana almaut. Wametufundisha kwamba almautu fi sabilillahi hayat, kufa katika njia ya Allah ni uhai. Walhayatu fi sabili lhayati maut, na kuishi kwa ajili ya maisha ni kifo. Mungatuona twatembea sisi ni maiti, wale ndio walio hai. Kama hamukubali yangu, someni Quran Ala Imran. Mwenyezi Mungu asema nini? La tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allah. Mwenyezi Mungu ashaeleza kwenye Quran, la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata, musidhanie wale waliouawa katika njia ya Mwenyezi Mungu ya kutetea heshima zao, ya kutetea muqaddasat zao, ya kutetea damu zao, ya kutetea dini yao, ardhi yao. La tahsabannahum amwat, msiwafikirie wale wamekufa. Bal ahya inda rabbihim yurzaqun, wako hai. Tuliokufa ni sisi, sisi ndo maiti, hatufai, hatunufaishi, hatudhuru. Sisi ndio tuliokufa, sisi ndio wa kuhurumiwa, sisi ndio wa kujihurumia. Ama wale wako mbali, ana hasara gani mtu aliyekufa na yuaenda janna? Hal nyinyi muna shaka? Muna shaka na kwamba shuhada waenda peponi? Si maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndugu zangu Waislamu ndio wale walioelezwa miaka 1445 iliyopita. Hivi leo twasoma kwenye kitabu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wale munafiqun na wale waovu watamani lau kama wangeweza kufuta hadithi kama hizi, lakini hawawezi. Ni maneno yamesajiliwa, yapo. Mwenyezi Mungu amewaita taifa mansura, kundi kitakachonusuriwa. La yadhurruhum man khadhalahum, hilo la kuachiwa haliwadhuru. Na Mtume kusema la yadhurruhum man khadhalahum, neno khidhlan haliji ila kwa ndugu zako, wala haliwadhuru wao kuachiwa na ndugu zao. Sisi tumewaachia hawa. Mtume asema hilo haliwadhuru, watapigana mpaka neno la Mungu lisimame. Akaulizwa, ya Rasulullah, wako wapi? Wako Baitul Maqdis na pambizoni mwa Baitul Maqdis. Nenda futa hii hadithi kama waweza, futa na niambie kama sio hawa ni kina nani? Kadhia ya Palestine ni kadhia ya kila Muislamu. Kama wewe ni Muislamu, hii ni kadhia yako. Sina haja nikwambie wewe ni Muislamu wa mrengo gani. Kama wewe ni Muislamu, hii ni kadhia yako. Na wale walio Gaza wale ni ndugu zako, na itakuwa moja kwenye mawili ndio wewe ujitoe, hakuna la tatu. Aidha wewe ndio Muislamu, wao ni makafiri, hii kadhia si yako. Ama wao wawe ni Waislamu, wewe ni kafiri, hii kadhia si yako. Sasa wewe mwenyewe utajijua, lakini kama wewe ni Muislamu, hii kadhia ni yako. Alafu msimamo wa jambo hili, ndugu zangu Waislamu, ni msimamo wa kiimani, yani ambao tutafundishwa kila siku, alwala walbara. Hadhi aqida, an tuhibba fillah wa tubghidha fillah. Na ije kwenye misimamo kama hii, si kwenye masala ya mwezi waliofunga jana na leo. Acheni haya mambo kwenye masaili jitihadiyan.
Wanazuoni wamejitahidi, wanaofunga na mwezi wa ulimwengu, mambo yamepitwa na wakati akhi, khalas. Onyesheni misimamo kwenye masala ya kiitikadi. Wewe waishi ndugu zako wauawa dhulman, wewe wafuturu mpaka chakula ukimwaga, na wale hata maji ya kunywa hawana. Simama kwenye msimamo huu wa kulinda itikadi yako wewe mwanzo, hawa ni ndugu zako. Sio tuonyeshe mawaqif kwenye mambo ya kupangwa pangwa. Wanaofunga na ulimwengu ndio watu wa sunna, wanaofunga na mwezi wa hapa. Nani aliyesema maneno haya? Rai zote mbili ni za watu wa sunna. Qaulu al-jumhur katika madhahib al-arba hum ahlu sunna, na qaulu Shafi'i huwa min ahli sunna wal jamaa. Acheni kudanganya watu, haya si mambo ya watu kuteta. Fungueni macho Waislamu, tutachekwa maisha sisi kuteta kwenye masail kama haya, jitihada ambayo haimfanyi Muislamu kuwa si Muislamu tena. Lakini kadhaya kama hizi za umma, kadhaya zimefungamana na iman, hapa ndio twatia talbis, kudanganya watu ili watu wasijue haki iko wapi. Hakuna kauli ya tatu, hakuna msimamo ramadi, imma abyad au aswad, imma anta ma'ahum ma'a almuslimin au ma'a alyahud. Misimamo ni miwili tu, huwezi kusema ana muhaid, ni wakati na kati, japo mimi si katika Mayahudi lakini pia Hamasi waungi mkono, mimi niko huko huko huko. Aidha wewe maa ikhwanina fi Gaza, maa falastiniyin au maa alyahud. Hadha huwa alislam. Hakuna sehemu ya tatu utasimama, utasimama sehemu moja tu, aidha utakuwa haqqan min almu'minina ama utafedheheka. Wajib ala kulli muslim ajue kwamba Palestine qadiyatuhu wa anna alyahud hum a'dauhum, na mayahudi ni maadui zao na ni madhalim. Qala ta'ala latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahud walladhina ashraku. Aya kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu asema utawapata wale ambao ni maadui zaidi, maadui zaidi wa waumini ni mayahudi na wale mushrikun. Haula humul yahud. Silsila ipo katika tarikhi, endelea utaona katika lu'um, makr, unad, baghy, shar, fasad. Hizi ndizo kazi zao. Haya ndio Mungu ametueleza kuhusu Mayahudi, manhum wayasauna fil ardi fasadan wallahu la yuhibbul mufsidin. Hii ndio kazi yao, kueneza ufisadi. Hawatambui wema. Hawa walipokelewa, rudini nyuma kwenye historia, walipokelewa viatu hawana, njaa, chawa za washuka kwenye nywele zao, wakawekwa. Leo wale waliowafadhili ndio wanaowafanyia uadui. Hayawan, hawa ni wanyama. Ahsan, wallahi wanyama ni bora kuliko wao. Faidha, ndugu yangu, wewe uko na ndugu zako Waislamu au uko na hawa, waliyadhu billah. Ihdharu, tahadharini ndugu zangu na kalamu zilizopinda na khutab zilizopotoka na maneno yanayodanganya kuwatoeni katika msimamo wa haki. Tuwaombeeni ndugu zetu, tuwakumbuke ndugu zetu. Tuna lipi lingine kama sikuwaombea Mwenyezi Mungu? Lipi lingine tunalo sisi kama sikuwaombea dua ndugu zetu hawa? Mwenyezi Mungu awape nusra.
Hayya ala al-falah.